Nasema uongo Nkoi?
Mwalimu, kazi ya kiongozi hasa kubwa ni nini?
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja.
Na vipi kama ikitokea viongozi wanaanza kutuchonganisha, kutugombanisha na serikali yetu?
Wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika.
Ha, hapo nimekuelewa. Na ndio maana anko huwa anahimiza sana kufanya kazi. Kwani anko wewe lengo lako hasa ni nini?
Tunataka Tanzania mpya, hilo ndio lengo langu, na ndiyo maana hata nilipofika hapa sikusema CCM oye.
Oh, na kwa nini hukusema CCM hoye wakati CCM ndio chama kilichokuja?
Kwa sababu yapo yaliyokuwemo CCM yalikuwa majizi sana kuliko hata ya Chadema.
Hivi anko, assume kama usingekuwa rais mpaka sasa hivi ungekuwa umebakisha miaka mingapi ili uweze kustaafu?
Mimi hapa nilipo nilikuwa nimebakiza miaka 2 tu kustaafu.
Hivi mwalimu, kazi za Magufuli unaziona, itakuwaje kama maendeleo anayoyafanya Magufuli sasa hivi kwa baadaye tukaja tukayakosa ndani ya chama?
Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.
Anko, nadhani umemsikia mwalimu. Ko, endelea kusimamia uchumi ili uweze kuendelea.
Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote.
Hatujasema kubana. Ukibana sisi huku wananchi tutaumia kwa sababu sisi tutakuwa na hali ngumu.
Ninapowaeleza uchumi wetu ni mzuri, ni mzuri kweli.
Uchumi vipi? Sisi tutakuwa hatuna hela mwalimu. Anko, sisi kwanza tunateseka hatuna hela. Wewe unabana, sisi tunakosa hela.
Kuwa uchumi mzuri haina maana ya kuwa na mahela umeyajaza chumbani.
Kwani uchumi ni nini?
Uchumi ni pamoja na kuwa hela ngumu kuipata. Kizuri hakipatikani ovyo ovyo.
Sisi tuteseke sio?
Ni lazima utoe jasho.
Professor, I think you hate Magufuli. What is your addition on him?
John Pombe Magufuli is a breath of fresh air.
What people told us that Magufuli is a dictator leader. What about you?
John Pombe Magufuli disrupt the agenda. Necessary because there is no gain without pain.
I think behind you are a member of CCM.
I'm not a member of CCM, but if John Pombe Magufuli continues on this trajectory and has a second term, in the next 10 years, Tanzania will be one of the largest economies in this country.
So we have to congratulate Magufuli.
God save John Pombe Magufuli.
Okay, that's nice. Well,